Hili ni eneo ambalo huko nyuma linatumika kwa maonesho ya Nane Nane. Mwaka huu halitumiki kwa maonesho ya Nane Nane. Bodi ya wakurugenzi wa TARI imesema vituo hivi vilivyokuwa vinatumika kwa ajili ya Nane Nane viwe vinafanya uhaulishaji wa teknolojia kwa wakulima mwaka mzima. Kama mnavyoangalia waandishi wa habari, hapa kuna vipando aina mbalimbali, mazao mbalimbali yanayolimwa katika nchi yetu, mazao ya chakula, mazao ya biashara mengine kama miwa, pamba, alizeti na mazao yote kama mnavyoona. Tarehe 18 mwezi huu wa 6 2021, kituo hiki kitazinduliwa rasmi kama shamba mahiri kwa ajili ya mafunzo kwa maafisa ugani, wakulima na wadau wengine katika mnyororo wa thamani ya kilimo, mazao tofauti tofauti kama agro dealers. Tunataka kufikia nini? Lengo lake hasa kwanza ni kuiarifu wananchi wa mikoa ya kanda ya mashariki, lakini na Watanzania kwa ujumla kwamba kituo hiki kiko mahali hapa kwa ajili ya mafunzo. Mafunzo kwa kuona, wanasema ukiona unaelewa zaidi kuliko ukisikia tu. Kwa hiyo kutakuwa na mafundisho kwa makundi yote yale ambayo nimeyataja, mabwana shamba, wakulima na wadau wengine. Tunafundisha teknolojia za kilimo bora, tunafundisha teknolojia ya mbegu, tunafundisha teknolojia ya utunzaji, nafasi mbalimbali kwa mazao tofauti tofauti, ambayo ni jambo ambalo huwa linawaumiza sana wananchi. Kwa mfano, nafasi kati ya shina na shina kwa zao la mahindi ni sentimita 30. Kati ya mstari na mstari ni sentimita 75. Ukipanda hivyo kwenye ekari moja unaweka mashimo 18,000. Usipoweka hivyo ukaweka 9,000, hata kama mahindi yatatoka kwa kiasi gani utapata nusu ya mavuno. Hili tunataka kusisitiza. Lakini pia na utunzaji ambayo itasaidia kupunguza visumbufu. Kuna visumbufu kama majani, magugu, lakini na magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo tunazindua na wananchi tunawaomba wafike, kwa sababu kutakuwepo na darasa asubuhi kwa makundi tofauti, mabwana shamba peke yao na wakulima peke yao. Tutafundisha kilimo mahiri. Tunawatangazia wananchi wa mji wa Morogoro, wilaya za jirani wafike tarehe 18 kwa ajili ya kuzindua. Uzinduzi utaanza saa 2:30, utaendelea kwa kutembelea vipando. Tutakuwa na wageni tofauti tofauti, kutakuwepo na mgeni rasmi, lakini tunategemea kwamba itaendelea mpaka saa 10 jioni.